Katika pilika pilika za maisha, kwenye mtandao mmoja na Kristo tunaunganishwa, tunaabudu wote, tunahudumu wote, lakini kila mmoja ana tabia zake. Nikalifuma kundi kubwa la wamama, nyuso za furaha natoka kwenye huduma, nashangaa na msengenya mwenzao ambaye wakati huo hayuko pamoja nao, yani wameokoka na bado wanasengenya. Nikasema sipiti hapa bila kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe, wamama mmependeza.
Amina, ubarikiwe, hata wewe umependeza.
Nataka kuwauliza nyinyi mmeokoka, mnasengenya kwa nini? Wenzenu hamko naye mnamsemea nini?
Samahani, uwe na hekima kijana, yaishie hapa hapa, yasifike kanisani.
Hii kapita sikuhifadhi moyoni. Siku nyingine natoka kazini, nimechelewa safiri foleni, saa 4 ya usiku ndo nashuka kituoni. Taratibu huyo uchochoroni, shortcut na kwenda nyumbani. Sikuamini macho yangu, yani ni kama vioja. Dada mmoja tunasali pamoja, yuko na kijana amewekwa kifuani. Nikasema huyu dada tunaimba naye kwaya, anafanya nini hapa tena, yuko kona mbaya? Habari dada, Bwana Yesu asifiwe.
Nzuri tu, habari za utokako?
Namsalimia hivi, ananijibu vile. Dada huyu ni nani na hapa unafanya nini?
Ah, unajua kaka, huyu ni ndugu yangu.
Ndugu yako mbona hakuja nyumbani? Ndugu yako mkumbatiane uchochoroni.
He, inahu, yaishie hapa hapa, yasifike kanisani.
Nimekufuma hapa unafanyaje?
Yaishie hapa hapa yasifike kanisani.
Hivi ni nini neno linasemaje?
Yaishie hapa hapa yasifike kanisani.
Nimekufuma hapa unafanyaje?
Yaishie hapa hapa yasifike kanisani.
We simeokoka, neno linasemaje?
Yaishie hapa hapa yasifike kanisani.
Siku nyingine niko Mbagala Kuu, baada ya kusikia viwanja bei nafuu, nikasema nende kununua cha kwangu, niepuke kupanga na mimi niwe na kwangu. Nikashuka mie kwenye gari taratibu, natafuta madalali, sijui bahati mbaya au bahati nzuri, haja ndogo imenibana, vipi ningejisitiri? Kutazama mbele yangu kuna baa, nikasema hapa hapa kuna faa. Nikaingia ndani kuomba kujisaidia, ile kuingia sikuamini macho yangu, nikamuona mama ambaye namfahamu, tena ni mlokole, isitoshe mke wa mtu, amekumbatiwa hadharani bila aibu. Ndipo nilipoamini shetani ana adabu. Kumtazama mkononi ameshika bia, ndipo nilipoamua niende kumsalimia. Habari mama, Bwana Yesu asifiwe.
Marahaba Brian, unafika mpaka sehemu hii?
Namsalimia hivi ananijibu vile. Mama huyu ni nani na hapa unafanya nini?
Tuheshimiane Brian, tusifuatiliane, yaishie hapa hapa, yasifike kanisani.
Nikaondoka zangu moyo ukiwa umesinyaa, wiki nzima mimi sikuwa na raha. Siku nyingine niko Kariakoo, mji uliojaa warembo na mabisho. Kutazama kulia nikamwona baba mmoja tunayesali naye, tena ni mzee wa kanisa. Mbele yake kuna binti anakatisha, muonekano wake haifai kumwangalia, nywele za bandia, chini nguo za kulalia, makalio ya mchina, maziwa yamebinuliwa. Mzee katoa macho paka anamalizikia. Habari baba, Bwana Yesu asifiwe. Njema njema kijana wangu. Mzee wangu, hivi huoni aibu? Unapoteza muda kutazama upumbavu, hujui madhara yake kiroho, unajiharibu, unabeba matamanio, unapoteza hofu ya Mungu. Kweli kweli kijana wangu, chuma hunoa chuma, yaishie hapa hapa, lakini yasifike kanisani. Nimekufuma hapa unafanyaje?
Yaishie hapa hapa yasifike kanisani.
Hivi ni nini neno linasemaje?
Yaishie hapa hapa yasifike kanisani.
Nimekufuma hapa unafanyaje?
Yaishie hapa hapa yasifike kanisani.
We simeokoka, neno linasemaje?
Yaishie hapa hapa yasifike kanisani.
Imeandikwa mshahara wa dhambi mauti. Ah, haya bwana, itafahamika Yesu akirudi.
Hey, yo, Carter.